Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hakika ya hivi munavyoabudia badala ya Allah ni waja kama nyinyi, wameumbwa kama nyinyi. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, haya waombeni tuone wakujibuni kama nyinyi ni wakweli. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alahum arjulun, hawa miungu wenu wanayo miguu, yamshuna biha, kwayo wanatembea, wanayo miguu ya kutembelea, manake hawatembei. Mungu alikowekwa ndo hapo hapo, alikoelekezwa ndo huko huko, wala hajui kinachofanywa na hao wanaomwabudu. Am lahum aidin yabtishuna biha, au miungu wenu tuseme wana mikono ya kushikia au kupigia, wanaweza kupambana? Hawana. Watakalofanyiwa lolote wao wako hivyo hivyo tu. Am lahum a'yunun yubsiruna biha, au wanayo macho wanayoonea? Hawana macho, japokuwa wamewekewa alama za macho, lakini si macho yanayoona. Am lahum adhanun yasmauna biha, au wana masikio ambayo kwayo wanasikia? Hawana masikio pia. Kwa hiyo hawana miguu, hawana mikono, hawana macho, hawana masikio, lakini wenyewe wanaitakidi ni miungu. Aya hii ni hoja kwa Allah, hoja ya Allah kwa waja wake, na pia ni kuwatoa maanani kwamba wao walioumbwa wakapewa tunu, vitu vyenye thamani, wakawa wanajidhalilisha kiasi hicho. Wameumbwa na akili, lakini wanafanya mambo kama hawana akili. Maana haiwi kwa mwenye akili akafanya maamuzi mabaya na mabovu kama haya. Kwa wale waliokuwa wanafahamu walisilimu kwa aya hizi hizi, lakini wengine wasiofahamu ndio wakawa wanazidi kughadhibika, wanasema Muhammad anatutukania miungu yetu. Hii kuambiwa hawatembei, hawaoni, hawasemi, hawasikii, wao wakaona miungu yao inatukanwa. Haya, tunaondokea hapo leo. Alahum arjulun yamshuna biha, hawa munaowaita waungu wenu wanayo miguu ambayo kwayo wanatembea, wanayo miguu wanayotembelea. Taubikhun ithra taubikhin, yani ni kubezwa upeo wa kubezwa. Hawa watu hamnazo, hawana akili. Wakadhalika ma ba'dahu min alistifhami, hili ni la kwanza katika swali na hayo yanayofuata baadaye katika maswali. Je, wanayo miguu ya kutembelea? Jawabu, hawana. Je, wanayo mikono ya kushikia? Jawabu, hawana. Je, wanayo macho wanayoonea? Jawabu, hawana. Je, wanayo masikio wanayosikilizia? Hawana. Kwa hiyo ni kubezwa juu ya kubezwa, ni kujidharaulisha upeo wa kujidharaulisha. Wameumbwa vizuri, lakini wakajifanya hawana akili. Litaqri'i wa tawbihi, Allah amewauliza masuala haya kuwaonyesha udhaifu wao kwamba wamekosea, lazima wakiri kwamba hawana akili na walichoamua si maamuzi sahihi. Na pia ni kuwabeza kwamba wamethaminiwa, lakini wao hawakuijali thamani. Hal li hadhihi al-asnami, je, haya masanamu yenu yanayo masanamu yenu arjulun, miguu, Yamshuna biha, ambayo wanatembelea kwa miguu hiyo. Am lahum aidin yabtishuna biha, au suala jingine, hal lahum aidin, hawa miungu wenu wanayo mikono? Kwenye sura ukimwona katengenezewa mikono, lakini ni mikono kwa maana ya mikono taftiku watabtishu biman aradaha bisuin, anaweza kujikinga au kupiga dhidi ya yule anayetaka kumdhuru. Anayo mikono, anaweza kuitumia? Ndo suala la msingi. Hawezi. Kawekewa alama za mikono, lakini hawezi kuitumia, haina kazi yoyote. Am lahum, au wanayo, am hal lahum adhanun tasma'u biha al-aswatu, au hawa miungu wenu wanayo masikio ambayo wanaweza kusikilizia sauti, wanaweza kusikia yanayosemwa? Alama za masikio kwenye walivyochongwa, wamewekewa masikio, lakini je, masikio hayo yanafanya kazi? Wanaweza kusikia wakiambiwa jambo hawa? Walgharadu, na makusudio, bayanu jahlihim wa safihi uqulihim fi ibadati jamadatin la tasma'u wala tubsiru wala tughni an abidiha shay'a. Makusudio ya Allah kuuliza masuala haya ni kuwabainishia wenye akili ujinga unaofanywa na watu hawa washirikina na upumbavu wa akili zao, pamoja na kwamba wameumbwa na akili, lakini wamejifanya wapumbavu kwenda kuabudia maada, vitu ambavyo havina uhai na havina athari yoyote katika zile athari za uhai. La tasmau, havisikii, wala tubsiru, wala havioni, hivyo wanavyoabudia. Wala tughni an abidiha shay'a, wala hao wanaoviabudia haviwasaidii chochote. Liannaha faqidat alhawas, kwa sababu vitu vinavyoabudiwa hivi havina hawas, havina fahamu, havina hisia. Wafaqidu shay'i la yu'tihi, asiye nacho hatoi. Kama hasikii, wewe unaenda pale ukajidhalilisha na heshima yako na akili yako, ati unaomba, uliomba sanamu, litakujibu nini sanamu hili? Litakupa nini sanamu hili? Asiyekuwa na kitu hatoi kitu. Yeye mwenyewe hasikii, haoni, hatembei. Haya, wewe anakusaidia nini? Wal insanu afdalu, binadamu yeye jinsi alivyoumbwa ni afadhali, ni bora zaidi, bikathiri min hadhihi al-asnam. Mwanadamu ana vipawa vingi kapewa ambavyo haya masanamu hayana. Mtu unaweza ukamwomba msaada akaguswa na shida yako, lakini hana uwezo, hana mali, lakini anaweza akatumia akili yake akakushauri jambo likakusaidia. Mtu usijiwe. Sasa hili jiwe wewe unaenda kudhalilika, kuomba, kujikinga, linakusaidia nini? Binadamu afadhali hata awe hana kitu, lakini madamu akili yake iko timamu, anaweza akakusaidia kwa mawazo yake, anaweza akakuelekeza mahala ukenda ukatatua shida yako. Lakini hili jiwe au jiti limechongwa, wewe unakwenda kuomba hapa, linakusaidia nini? Ndo suala la msingi. Wal insanu afdalu bikathiri min hadhihi al-asnam, mwanadamu ana uafadhali kwa mengi kuliko haya masanamu. Liwujudi al-aqli wal hawasi fihi, kwa sababu binadamu ana akili na ana milango ya fahamu, ana hawasi. Fakaifa yaliqu bil akmali al ashrafi an yashtaghila biibadati al akhasi, inafananaje kwa binadamu aliyeumbwa mkamilifu akapewa sharafu Ajishughulishe kwenda kuabudia kitu kilichokufa kisichokuwa na maana wala hisia yoyote. Al-adwan alladhi la yuhissu minhu, anakwenda kuabudia maada ambayo haina hisia yoyote. La yuhissu minhu faidatun abada, hawezi kumpa faida, kumfaidisha kwenye jambo yule anayekwenda kumwabudia chochote. Mtu na akili yake anakwenda kuomba jiweni kwenye jiwe, wakati jiwe halina uwezo wa kumsaidia chochote huyu mtu. La fi jalbi manfaatin wala fi daf'i madaratin, sanamu halina uwezo wa kumletea yule anayeabudu manufaa, wala sanamu hana uwezo wa kumkinga na madhara yule anayemwabudu. Sanamu ndo sanamu, lipo lipo tu. Qul, Allah akamwambia mtume wake, sema, ud'u shurakaakum, haya waombeni hao munaowaita washirika wangu, maana mimi mmeniona sitoshi, mmenitengenezea waungu wengi washirika wangu. Sasa waombeni hao washirika wenu mliowashirikisha na mimi. Qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad, ud'u asnamakum, haya ombeni hayo masanamu yenu, wastansiru wastainu biha alayya, ombeni kwa miungu yenu msaada, nusra, takeni msaada kwao na muombe nusra dhidi yangu. Manake mtume anaambiwa awaambie wale wapinzani wake, yeye keshakuwa ni kikwazo kwao, adui kwao, kisa haitambui miungu yao. Sasa anaambiwa yeye mtume, waambie hawa jamaa zako, waombeni miungu wenu, nyinyi na miungu yenu mshirikiane pamoja dhidi yangu. Miungu yenu ini hukumu kwa kosa la kuikufuru, halafu nyinyi na miungu yenu mshirikiane kwenye vita hii baina yenu na mimi. Ndicho alichoambiwa. Thumma, kesha hapo mtakaposhikana na miungu yenu mkashirikiana na miungu yenu, kiduni fala tunziruni, nifanyeni janga lolote lile, wala msinipe muda. Msiseme miezi mitatu ijayo utaona. Fasta nifanyishieni tu, mkurupuke tu ghafla, nyinyi na miungu yenu munifanyishie. Wala tunziruni, wala msinipe muda. Hata na Nabii Nuhu naye aliambiwa hivyo hivyo, awaambie watu wake wenye kuabudu masanamu wamfanyishie, washirikiane wao na miungu yao, wamfanyishie yeye chochote katika dunia hii. Ai, maana yake anaambiwa mtume, waambie abdhilu juhudakum, tumieni juhudi yenu ya mwisho, pangeni njama kabambe. Antum wahum, nyinyi na hao miungu wenu, hebu nipangieni hivi janga fulani. Filkaidi, katika vile vitimbi wanavyofanya watu, fanyeni nyinyi na miungu yenu vitimbi, li, kwa ajili yangu. Wa ilhaq al-adha, fanyeni maudhi ya aina yoyote nyinyi na miungu wenu munifikishie mimi. Wal madhara, tengenezeni madhara yoyote mnayotaka kunidhuru nyinyi na miungu yenu munipangie bi mimi. Wala tumhilun tarfata aini, wala msinipe muda hata wa kupepesa jicho. Fanyeni njama zenu kwa siri, mkurupuke tu ghafla munifanyie. Maana Mungu wa Muhammad yumacho, anajua, anaona, anasikia, ana uwezo, tajiri. Lakini miungu yao ndo imesifiwa kwa sifa kama hizo mbaya ambazo wenyewe waliziona matusi, lakini ndo ukweli. Sasa nyinyi shirikianeni na miungu yenu munifanyie chochote. Na maneno haya katumwa yeye na huyo Mungu wake mmoja anayemwamini, sasa wake yeye mmoja, hawa washindani wake wana miungu mingi, kaambiwa awaambie washirikiane na miungu yao yote, Wafanye la kufanya dhidi ya huyu mtu mmoja wanayemchukia. Fa inni la ubali bikum, mimi sijali chochote kwenu. Mtume anaambiwa awaambie hivyo. Fa inni la ubali bikum, mimi sibali lolote kwenu. Li'timadi ala Allah, kwa sababu ya kumtegemea kwangu Allah Mola wangu. Mimi nimemtegemea Mola wangu, sasa na nyinyi mnawategemea miola yenu mingi, pangeni dhidi yangu, wala sijali chochote mtakachopanga. Qala al-Hasanu, amesema Hasan, khawafu rasula sallallahu alayhi wasallam bialihatihim, watu wa Maka walimtishia mtume kwamba atadhuriwa na miungu yao, na hili ni jambo sio geni. Mitume wote waliopita walitishiwa. Hata Nabii Hud alayhi salam, ambaye watu wake walikuwa wana nguvu, Allah amewasifia kwa kusema lam yukhlaq mithluha fil bilad, watu wa Adi hajaumba tena Allah mfano wake kwenye miji mingine baada ya kuangamizwa wao. Na wao walimwambia mtume wao hivyo hivyo, inna raka illa taraka ba'du alihatina bisu'in, tunaona wewe Hud umesibiwa na baadhi ya miungu yetu kwa shari, kwa ubaya, kuwasema sema kwako vibaya washakupa wazimu. Sasa na yeye mtume anaambiwa awaambie wapange lolote lile baya, kama wampe uchizi, wamuue, wafanyeje, wapange lolote lile baya dhidi yake, kwa sababu walimtisha. Wewe huwakubali miungu wetu na miungu wa wazee wako, umekuja na dini mpya, sasa litakupata la kukupata wewe. Kwa hiyo baada ya kutishiwa shari inayotokana na miungu, fa amarahu Allahu ta'ala, Allah ndo akamwamrisha mtume wake, usijali lolote katika vitisho vyao, waambie hasa wakufanyishie, tuone nani zaidi. Fa amarahu Allahu ta'ala an yujabihahum bidhalika, Allah amemwamrisha mtume wake azidi kuwachokoza, awaambie hivyo. Kisha akaambiwa mtume awambie, inna waliyi Allahu alladhi nazzala alkitaba, inna waliyi Allahu, mimi mpangaji wa mambo yangu, aliyenitawala nafsi yangu, walii wangu mimi anayesimamia mambo yangu, Allahu ni Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi nazzala alkitaba, ambaye kateremsha kitabu, wa huwa yatawalla salihin, na huyu sio walii wangu mimi peke yangu, yeye ndiye anayetawalia mambo ya watu wema. Sasa nyinyi msipomkubali yeye, hammo katika watu wema, nyinyi mtakuwa wabaya. Inna waliyi Allahu alladhi nazzala alkitaba, hakika ya walii wangu mimi, msimamizi wa mambo yangu mimi ni Allah ambaye kateremsha kitabu cha mwongozo, ndo hiki ambacho ninakusomeeni aya zake. Allah ndo kateremsha. Inna alladhi yatawalla nasri, anayetawala ulinzi wangu, aliyemiliki nusra yangu, wa hifdhi, aliyetawala hifadhi yangu, atakaye ni hifadhi, huwa Allahu alladhi nazzala alayya alquran, ni Allah peke yake ambaye kaniteremshia Qur'ani, mimi ndo ninayemtegemea. Wa huwa yatawalla salihin, na huyo Allah ndiye anayetawalia na kuyamiliki mambo ya watu wema. Huwa jalla wa ala, Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, yatawalla ibadahu salihin, anawatawalia waja wake wema, ndiye anayewapangia mambo akawapa mwongozo, maelekezo, na amemiliki Allah kwa waja wake wema bilhifdhi watayidi, anawahifadhi na anawasaidia. Sasa ninategemea hifadhi na msaada wa Mola wangu Allah, ambaye watu wema wote wanategemea msaada na hifadhi kwake. Wa huwa waliyuhum fi dunya wal akhirah, na Allah ndiye msimamizi wa mambo ya watu wema duniani na akhera. Ukimkataa Ukasema kuna msimamizi mwingine wa mambo yako, basi mtegemee huyo mwingine, kama hawa walivyoambiwa, haya waombeni miungu wenu. Wote wanamtegemea Allah, na mimi ndo ninamtegemea huyo Allah ambaye anayatawalia mambo ya watu wema duniani na akhera. Walladhina tad'una min dunihi, na hawa miungu mnaoabudu nyinyi badala yake. Nyinyi hamumtambui Allah, mmemkataa Allah. Hasa hawa miungu ambao nyinyi mnawaabudu badala yake, la yastati'una nasrakum, hawana uwezo wa kuwanusuru nyinyi likija balaa. Yani sisi mabalaa yote mnayoyafikisha Allah ndo anayadhibiti, anatukinga na mengi. Lakini je, Allah akitaka kuleta balaa lake kwenu, miungu yenu ina uwezo wa kurepel? Inayo uwezo wa kuwakinga na balaa la Allah? La yastati'una nasrakum, miungu wenu hawana uwezo wa kuwanusuru nyinyi. Wala anfusahum yansurun, wala uwezo wa kujinusuru wenyewe pia hawana. Kwa hiyo mnavitegemea vitu visivyokuwa na uwezo wote. Kararahu, huko nyuma Allah alishayasema haya, anayakariri tena hapa kuwaambia hawa makafiri washirikina, liyubayina, ili kubainisha, anna ma yaabudunahu la yanfa'u wala yadhuru. Anazidi kuonyesha msisitizo, wanaoabudia kisichokuwa Allah wote wanavyoabudia havina manufaa wala havina madhara, havileti manufaa yoyote wala havina uwezo wa kuondoa madhara. Tena jengine, wa in tad'uuhum ila alhuda la yasma'u, miungu yenu hii hata ukiielekeza kwenye uongofu haisikii. Kwa mfano jumba lao lile la ibada mle walimowekwa miungu liungue moto, hawa wenye kuabudu waambie miungu ondokeni, nyumba inawaka moto hiyo, maana ndo tuseme itakuwa haijasikia au haijashtukia. Watapiga kelele mpaka wachoke, miungu haitoki ng'o, itabaki humo humo, na si kama itaweza kuzima moto, itaungua miungu yenyewe. Kwa hiyo haiwezi kumnusuru anayeabudu, wala haiwezi kumpa manufaa yule anayeiabudu. Hata wao wenyewe kujikinga na madhara pia hawawezi. Hata ukiwaambia tatizo hilo ondokeni, hawasikii. Anazidi kusisitiza Allah, watu huwa wanajitoa thamani kupita kiasi. Huyu aliyepewa akili ndo huwa mwisho wake anafikia hatua kama hii, akaabudie jiwe, akaabudie chenginecho kilichokuwa hakina uwezo wowote.